Mwambie jibu libaki kuwa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya somo hili la muhuri wa Roho mwezi Oktoba, tutakwenda kujifunza mambo makuu mawili. Ndani ya somo hili la muhuri wa Roho tutakwenda kujifunza mambo makuu mawili. Tutakwenda kujifunza kuhusu muhuri wa roho ya shetani, moja hiyo, na pili tutakwenda kujifunza kuhusu muhuri wa Roho wa Mungu. Nimesema tutakwenda kujifunza mambo makuu mawili kuhusu muhuri. Moja, tutajifunza kuhusu muhuri wa roho ya shetani, na pili tutajifunza kuhusu muhuri wa Roho wa Mungu. Na kwa kuanza tutaangalia ule utangulizi wetu kwa kuangalia muhuri ni nini. Amen. Tutaanza kwa kuangalia muhuri ni nini. Muhuri ni mchoro wa maandishi au alama inayoonyesha ishara mahali ilipotumika. Muhuri ni mchoro wa maandishi au alama inayoonyesha ishara mahali ilipotumika. Na alama hizi zinaweza kuwa au maandishi haya yanaweza yakawa ndani ya kitu kilichohifadhiwa na ambacho kimebeba au kimeambatanishwa na wino, ili utakapopiga ule wino ubakishe ule mchoro au maandishi. Lakini muhuri unaweza usiambatanishwe na wino, lakini ukaambatanishwa tu na maandishi au picha fulani. Ukiipiga moja kwa moja inabakisha alama mahali ilipotumika. Lakini pili, muhuri ni ukamilifu wa kitu fulani kuwa kimethibitishwa au hakikiwa kinapokuwa kimetumika katika eneo fulani. Ni ukamilifu wa kitu fulani kuwa kimethibitishwa au kimehakikiwa kabla hakijamfikia mlengwa, na yule mlengwa aliyekihitaji akiona ule muhuri moja kwa moja anasema hichi kitu kimehakikiwa au kimethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatu, muhuri ni uthibitisho kwamba jambo hili au kitu hichi kimekubalika. Manake mahali kokote muhuri unakotumika ni ishara kwamba kitu hicho kimekubalika na kiko tayari kwa matumizi halali. Kizungumza hivi, wale watu wanaodili na TBS wanaweza kunielewa zaidi, kwa sababu huwa kuna nembo yao ya kuthibitishwa kwamba bidhaa hii imehakikiwa au haijahakikiwa. Na kama haijahakikiwa au imepita ule muda wake, huwa wanaweza wa kuondoa kwa sababu uthibitisho wake kwa muda ule umekwisha. Lakini muhuri nne ni alama inayotambulisha kitu fulani kwamba kiko chini ya mamlaka ya muhuri. Ni alama inayotambulisha kitu fulani kiko chini ya mamlaka fulani au kiko chini ya mamlaka ya. Wanasheria, mawakili, mahakimu mara nyingi sana hutembea na mihuri yao. Mashuleni, kwenye vyuo, maofisi mbalimbali, idara mbalimbali, taasisi mbalimbali, zote ni lazima ziwe na muhuri unaothibitisha kwamba chochote tulichokitoa au chochote tulichokipokea kwenda mahali pengine kimethibitishwa na ofisi maalum au na uongozi maalum au na idara maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu atakapoona moja kwa moja anathibitisha kwamba hichi kitu nilichokipokea basi hakika kimepita mahali ambako kimechunguzwa, kikahakikiwa, kikaridhiwa kabla hakijatufikia. Amen. Kwa hiyo ni utambulisho wa kitu fulani kwamba kipo chini ya mamlaka fulani. Kwa maneno mengine ni kwamba muhuri ndio unaofanya kitu kiwe na uzito, kikubaliwe kwa uhalisia kwamba hichi kitu hakina mikato mikato. Na kama kilikuwa na mikato mikato alafu ule muhuri ukawa umegongwa, vikao inabidi tena vikaliwe kati ya watu hawa na watu hawa kuona makosa yaliyofanyika mpaka ule muhuri umethibitishwa au umegongwa. Mungu atusaidie sana. Maana yake bila muhuri, kitu ambacho kinafanyika au kitu ambacho kinatakiwa kufaa au kukubaliwa mahali kinaweza kisikubaliwe kwa usahihi mpaka kiwe kina ule muhuri. Hata ikiwa ni barua, inategemea barua hiyo inakwenda eneo lipi. Lakini kama ni eneo ambalo ni nyeti, kama ni eneo ambalo linahitajika huo muhuri uwepo, ni lazima mtu atahangaika kupata muhuri. Ngoja nimtafute mtu atakayenisaidia kugonga muhuri ili kile kitu nilicho nacho kiweze kukubaliwa kuwa ni kitu halali ambacho hakina magumashi, ambacho ni kiovu, ambacho ni kibaya kimekuendea au kimekufikia. Ndio maana unakuta kama mtu ana barua yake ya maana alafu anajua ni nani anayefaa kunigongea muhuri hapa, atahangaika chini juu hakikishe kwamba huyo mtu amemgongea ule muhuri, na ndipo atakaporidhika. Maanake kabla ule muhuri haujakwenda kugongwa pale, ile barua bado haijaweza kubeba viwango vya kuthibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna aina ngapi ya mihuri?
Kuna aina ngapi ya mihuri? Kuna aina tatu ya mihuri. Kuna aina tatu ya mihuri. Kuna muhuri wa Mungu, alafu kuna muhuri wa shetani, na kuna muhuri wa kibinadamu. Hii ni mihuri ya aina tatu. Na huu muhuri wa Mungu tutausemea, na huu muhuri wa shetani pia tutausemea, na huu muhuri wa kibinadamu tunaweza tukaugusia, lakini si somo letu. Somo letu linabebwa na aina mbili za mihuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nisaidie tena kumuuliza jirani yako, unaujua muhuri wako? Kwa mara nyingine tena, kwa mara ya mwisho. Sasa baada ya kuangalia utangulizi huo, twende moja kwa moja katika kipengele chetu cha kwanza. Muhuri wa roho ya shetani. Ndio tutakuwa tunaanza nao siku hii ya leo Jumapili. Muhuri wa roho ya shetani. Tufunue Biblia zetu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Nitaomba msomaji wangu anisomee.
Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 16 mpaka ule wa 18.
Ndio.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima yenye yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Mungu atusaidie sana. Sasa katika andiko hili la Ufunuo tunafunuliwa, ni tendo ambalo halijatokea bado. Na wale ambao tulikuwa tunajifunza lile somo linaitwaje? Tulikuwa tuna ile andiko, si eti? Lilikuwa linaitwaje? Siku ya kutisha. Tulikuwa tuna ile andiko. Sasa ukisoma ile andiko na ukilichunguza moja kwa moja linatufunulia jinsi shetani atakavyotumia muhuri wa roho yake kuweka alama kwa watu wakubwa, wadogo, matajiri, maskini, walio huru kwa watumwa. Mstari ule wa 16. Lakini katika andiko hili linatufunulia jinsi ambavyo shetani atakavyotumia muhuri wa roho wake kudhibiti mfumo wa uchumi, kazi, chakula, uhuru wa watu mpaka wawe na ule muhuri au wawe wamegongwa ule muhuri au ile chapa.
Amba ndani ya ule muhuri hesabu ya kibinadamu Yohana anasema itakuwa na alama na sio maandishi. Maana yake ingelikuwa mna maandishi, Biblia ingesema maandishi. Lakini anasema kutakuwa kuna alama ya namba, na namba ile ni namba inayosomeka na ya akili tu ya kibinadamu anaweza akajua, na namba ile itakuwa ni 666. Sasa Yohana alipotufunulia kuhusu muhuri huu, maana yake alikuwa anatuambia kwamba kama huu muhuri utakuja kufanya kazi, maana yake huu muhuri hata sasa unafanya kazi. Huu muhuri mpaka sasa unafanya kazi. Huu muhuri unawapiga wakubwa, huu muhuri unawapiga wadogo, huu muhuri unawapiga matajiri, huu muhuri unapiga maskini, huu muhuri unawapiga walio huru, na huu muhuri unapiga watumwa. Mpaka sasa huu muhuri upo na unafanya kazi. Kwa sababu kama huu muhuri utakuwepo, maana yake hakuna kitu kipya kitakachotengenezwa huko ambacho hakipo sasa. Na Biblia inaposema kuna habari zijazo huko, manake kuna habari ambazo ziko tayari zimekwisha kutukia, na hizo zitakazokuja maana yake ni sehemu ya zile ambazo tayari zimekwisha kutukia. Mungu wetu asifiwe sana. Mhubiri sura ile ya 3 mstari ule wa 15 inasema, yale yaliyokuwako ndiyo yaliyopo na ndiyo yatakayokuwako, na yale ambayo yapo ndiyo yatakayotokea. Manake hakuna jipya. Tukisoma habari ya Injili tunaambiwa kwamba Yesu atakuja mara ya ngapi? Ni kwamba alishakuja. Manake chochote tunachotarajia kukiona huko, manake kipo. Utasema hapa imekaaje mchungaji? Nenda kwenye vyombo vya habari, utakuta kule kwenye nchi za walioendelea wameanzisha majaribio kwamba mtu anaweza kuwa na chipu ndani na akafanya maisha yake kuendelea. Maana yake ni kwamba haya yanayotarajia kutokea huko baadaye yapo. Manake tunapozungumza kwa habari ya muhuri wa shetani, upo, unafanya kazi kwa wote ambao shetani anawataka, wawe wakubwa, wawe wadogo, wawe matajiri, wawe maskini, wawe walio huru na watumwa. Kile anachotaka ndicho anachokifanya. Adamu na Hawa katika Mwanzo sura ile ya 3, walipokuwa katika bustani ya Edeni, walikuwa wanauishi uhai wa Mungu. Lakini ghafla walipokuwa wametenda ile dhambi, walijigundua kwamba hapa wamefanya dhambi. Maana lile tendo la kuwa katika uhai wa Mungu, walikuwa wamebeba muhuri wa Mungu unaodhibitisha uhai wa Mungu juu yao. Na baada ya lile tendo la dhambi kutokea, Ule muhuri wa dhambi ulipopigwa kwenye maisha yao, moja kwa moja akili zao, macho yao yakafumbuliwa kwamba hapa sisi tumeharibu mambo. Na hata leo kuna Wakristo wanajifariji kwamba wako ndani ya Kristo, lakini wanatembea na muhuri wa shetani. Unasema inakuwaje? Yesu akasema katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 16a, tutawatambua kwa matendo yao. Pamoja na kwamba ni Wakristo, lakini matendo yao ndio yanayotuashiria kwamba hawa wana muhuri wa shetani. Naomba nisaidie tena kumuuliza jirani yako, unaujua muhuri wako? Muulize tena kwa mara nyingine. Kwa mara ya mwisho tena. Mwambie baki kwa siri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao sio Wakristo lakini wako katika dunia hii, kuna ambao wanajitambua kwamba wao wana muhuri kabisa na walishaingia hilo agano. Na kuna wale ambao wapo kama hawapo lakini wapo. Wale watu ambao wapo kama hawapo lakini wapo. Yaani mtu anaishi maisha kama yupo lakini hayupo lakini yupo. Kwa hiyo hao nao wapo. Mwambie jirani yako usiwashangae. Wapo. Yaani mtu yupo lakini hayupo kama yupo, lakini anaishi. Hatambui, hajitambui. Na hana uwezo wa kujitambua. Na kama anajitambua ni kwa akili ndogo sana inayompa fursa ya kujitambua, lakini akili tena inarudi kwenye mfumo wa kutokujitambua. Kwa moja kwa moja watu wapo walioingia, waliopo, na wengine yamkini ni Wakristo, yamkini ni matajiri, yamkini ni masikini, yamkini ni watoto, yamkini ni wadogo, lakini wapo. Sasa kama hawa watu wapo, swali, tunawajuaje? Tunawajuaje? Ninajijuaje? Ninamjuaje? Ninamtambuaje? Ndio kitu cha kujifunza, kwamba ninapoona ishara, ninapoona viashiria, nianze kujua moja kwa moja huu muhuri lazima niufute, ili nitembee na muhuri ambao unanistahili. Kama kweli umekubali kuwa katika muhuri ule unaoustahili. Mungu wetu atusaidie sana. Dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani. Dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani. Moja. Ishara ya kwanza ni mtu anayependa kuabudu miungu. Ni mtu anayependa kuabudu miungu. Wapo watu wanaopenda kuiabudu miungu, na wengine wanaamini miungu ya mababu zao, ya mabibi zao, ya ukoo wao, ya mila zao, ya imani zao, ya desturi zao. Wanaiabudu zaidi ya kumwabudu Mungu.
Wanaiamini zaidi ya kumwamini Mungu. Ishara hii iwe ya kwanza. Na unapoiona ishara kama hii, moja kwa moja weka swali na kiulizo kwamba huyu mtu nina mashaka naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Miungu. Biblia, na hakuna mahali ambako Mungu alipendezwa au alipenda kitu kinachoitwa kuabudu miungu. Alikataa, alipiga marufuku kwa sababu hajawahi kufananishwa. Hatafananishwa na hatarajii kufananishwa. Mahali kokote ambako Mungu anataka kufananishwa, huwa anawatazamisha wale wanaotaka kumfananisha kwamba sifananishwi na haitatokea mimi nafananishwa. Kwa ishara ya kwanza utaona mtu anapenda kuabudu miungu. Na hawa watu wanaopenda kuabudu miungu, hata kama ukiwaambia akili zao zishakuwa sugu. Yani they are very perfect, na atakwambia Aisha tuko sahihi. Hawaoni kosa, hawaoni ubaya, hawaoni dhambi, hawaoni uasi, wala hawaoni uovu. Wao wana kazi za kujumlisha. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 12 mstari ule wa 31. Kuna mtu ana Biblia neno hapa hasomi. Biblia neno. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 12 na mstari ule wa 31. Kama hipo nisome tu hiyo hiyo iliyopo. Torati,
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 31. Usimtende kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiao yeye wameifanya miungu yao, kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketeza hiyo miungu yao ndani ya moto.
Mungu aliwakataza wana wa Israeli kwamba hawatakiwi kuiabudu miungu na kuwaonyesha watoto wao kwamba miungu ndio ina nafasi zaidi ya Mungu. Kwa kufanya hivyo ni sawa na kukiteketeza kizazi bila ya wao kujijua. Na Biblia ukisoma hapa utaona watoto walikuwa wanatolewa sadaka kwa miungu, sio kwa Mungu. Wakiwa wanafananisha kwamba Mungu aliwaambia Ibrahimu kwamba ni lazima umtoe Isaka, lakini Mungu alipofika katika mlima ule wa Moria na Ibrahimu, Ibrahimu hakumtoa Isaka. Isaka hakutolewa sadaka, mwanakondoo alitolewa sadaka. Na ile ilikuwa ni picha ya Kristo atakavyotolewa sadaka kama mwanakondoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anapoabudu miungu, moja kwa moja lazima ajijue, hapa ninatembea na muhuri wa nani, bila kujua au kwa kujua. Sio wewe, sio mimi, na haitakuwa sisi, wala hakitakuwa kizazi chetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ishara ya pili ni kumwona mtu ambaye anajikita au yupo katika swala la uganga wa kienyeji. Unapowaona waganga wa kienyeji, moja kwa moja jua, tambua kwamba Hawa wamebeba muhuri wa nani? Wa shetani. Na wale wote ambao wanawapenda waganga wa kienyeji, wanapochukua hatua tu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kujihalalishia mihuri yao. Kwa kila unaposikia jamaa anapenda uganga wa kienyeji, jamaa anaenda kwa waganga wa kienyeji, pale bila damu hutoki. Iwe ya njiwa hata ya paka ni damu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapoona waganga wa kienyeji na unapoona wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, wote ni imani hii, wote ni Mungu huyu, wote ni chapa hii moja, na wote wanaongea lugha hii moja. Kuna watu wanaishi na waganga na bila mganga maisha yaendi. Yaani mganga amekuwa kama sukari yake kwenye chai. Na leo imefika wakati, kwa sababu wachungaji wameshasoma akili za watu wanapenda waganga, na wachungaji wameingia kwenye uganga. Nao wameanza kuwa waganga. Badala ya kumwaminisha mtu neno, badala ya kumwaminisha mtu kusimama katika msingi wa neno, wanamwaminisha mtu kusimama katika msingi wa vitu. Mungu sio kitu, Mungu ni neno. Atakwambia leta shati nyeupe, leta shati nyeusi, leta kiatu na soksi yake. Na watu wamefika wakati hata wanapokwenda kanisani wasipotoka na kakitu wanahisi kwamba wamepungukiwa. Muulize jirani yako, wewe una muhuri wa aina gani? Unaujua muhuri wako? Imefika wakati watu wanatembea na vijimairizi. Kwa nini? Wameaminishwa kwamba Yesu yuko kwenye vitu. Kumbe Yesu anajitosheleza. Ni ndio, ni kweli, ni halisi kila mahali, ni hakika kila mahali. Ana utoshelevu na anajitosheleza kwa kila kitu. Hajawahi jipinga hata kuja kutokea akijipinga. Sasa unapokuwa hata kanisani, siku natangaziwa kwamba leo ni siku, yani leo ni siku ya shati jeupe, ndo unaenda kanisani. You are in trouble. Angalia kamuhuri kanako kutembelea ni kaina gani. Tumekuwa na washirika ambao sasa wameanza kuamini uganga badala ya kumwamini Yesu. Mihuri inaanza kutembea makanisani. Na yamkini watumishi wa Mungu wameanza hata kuwagonga watu mihuri bila hata wao kujua. Nashangaa unakuja tu, mtu anakuja tu, moja hapo, njoo kwanza nani hii? Njoo kwanza. Njoo mara moja, njoo. Christopher njoo. Anakuja, inua mikono baba. Hajakaa vizuri, ujikaze usidondoke. Alafu ninajaribisha. Anashika mkono wake, anapiga kwenye paji la uso, anasukuma, sio wewe kwa jina la Yesu. Na akisukuma huyu asipodondoka atadondoka naye. Atahakikisha ule muhuri umezama, umezama, umezama mpaka mtu amemkamata huko asema yes, amemkamata. Mungu akubariki, haitakuja kuwa wewe. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tumeanza kuwaondoa watu katika muhuri halisi, kuwaelekeza mihuri isiyokuwa halisi. Mbaya. Hii ni ishara kwamba hawa watu Wana mihuri. Waganga wa kienyeji, uganga wa kienyeji. Hata kama ni babu yako, hata kama ni mmoja katika ukoo, unapomwona moja kwa moja jua huyu ana muhuri. Ule muhuri aliogongwa ndio unaodhibitisha uganga wake wa kienyeji. Mungu atusaidie sana. Uchawi. Ukimwona mtu yuko katika kitengo cha uchawi, awe amebobea, awe hajabobea, awe ameingia kisawasawa au miguu bado iko kichwa kiko juu na kiwiliwili miguu, lakini ndo imeshaingia huko ndani, lakini jina ni uchawi. Moja kwa moja huyu ana alama, ana muhuri wa shetani. Manake kabla hajaingia kule, mawazo yalishamuingiza tayari. Kwa hiyo kule anachokwenda kufanya nini? Ni kupewa vidhibitisho vya utekelezaji wake kwamba umethibitishwa kuwa mchawi, sasa kafanye huo uchawi. Kwa hiyo vile vitu anavyopewa akavitendee kazi viko ndani ya mihuri yake aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa namwambia mama mmoja, sasa mchungaji, nimeamka tu nashangaa miguu yangu yote ina alama za saiko. Mguu alama mbili, mguu alama mbili. Nani amenichora hizi alama? Halafu zilikuwa zinawasha. Nilivyoenda hospitali wakaniambia haya ni yale mashilingi yanakuotea. Mashilingi akapewa dawa. Mashilingi isha, mashilingi isha na wewe. Mashilingi isha, mashilingi isha na wewe. Jina lingine linaitwa nini? Vinaitwa nini vile vidude? Mapunye. Good. Mapunye. Mapunye akaanza kuwasha. Wakampa dawa zikafeli. Wakampa mpaka zikaanza kutoa maji maji. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Mbona sasa kama miguu nayo imeanza kubabuka? Ikabidi tuanze kuomba. Kuomba, kuomba. Wakati tunaomba, mapepo yakaripuka. Tumemgonga mihuri yetu. Ataenda kokote anakotaka, sisi tunapotaka aende. Tumemgonga mihuri yetu. Tukaanza sasa kufuta ile mihuri. Tukafuta, tukafuta, na Bwana akaja akamponya. Aligongwa mihuri bila kujua kwamba aligongwa mihuri. Kwa hiyo mihuri ya shetani inaweza kuwa katika ulimwengu wa roho, lakini pia inaweza ikadhibitika katika ulimwengu wa mwili. Sasa kitakachothibitisha katika ulimwengu wa mwili ni nini? Viashiria, matendo. Ndiyo itakayothibitisha huyu amebeba muhuri. Mungu atuhurumie. Kujichora bahati mbaya au kujichora kwa kujua. Kama uliwahi na ukafuta, usijaribu tena. Maana hata chale ni muhuri. Kama iliwahi kufanyika duniani huko kabla ya wokovu, ilishafutwa. Basi ni katazo. Manake watu wanaingia katika mihuri wasioijua. Walawi sura ya 19. Mambo ya Walawi sura ya 19. Mstari ule wa 26 mpaka ule 28. Na Isaya sura ile ya 8 mstari ule wa 16. Mambo ya Walawi. Walawi sura ile ya 19 mstari wa 26 mpaka ile 28.
Walawi sura 19 mstari wa
26 28.
26 mpaka 28.
Ndio?
Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutuma utambuzi, kutumia utambuzi.
Sawa? Msifanye kuloga. Kuloga ni uchawi. Wala utambuzi.
Msinyoe denge pembe za vichwani.
Sawa.
Wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Sawa.
28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Sawa.
Mimi ndimi Bwana.
Sweetheart, nakupenda, mimi na wewe tutakufa. She. I love you so much. She. Andika sana. Alafu siku mtaachana utajuta utaifutaje. Kuna vitu vingine unaposoma katika maandiko ndipo unapojua haya ni madhara. Haya ni madhara. Na tunaingia katika mpango wao bila kujua. Usiingie. Usiingie. Shituka, tambua na ondoka. Au mnaingizwa bila kujua huko. Shituka kwamba hii sio ishara yenyewe, huu ni muhuri wao. Ndio maana hata makanisani tunawaambia vijana, aisee, angalieni hata nywele za kunyoa. Angalia hata jinsi unavyotakiwa kunyoa. Mungu atusaidie. Angalia hata jinsi ya kufuga ndevu. Angalia. Unapaka mpaka rangi. Hapa papo, hapa pinki. Haujui. Mungu aliyekuwa anakataza alikuwa na maana yake. Na alikuwa anajua kwa nini anakataza. Kwa hiyo dalili zozote za mchawi, jina lolote la mchawi na uchawi wake uko katika uhakiki wa muhuri wa shetani. Ukimuona moja kwa moja, jua kwamba huyu ana muhuri anaotembea nao. Mungu atusaidie kuabudu mizimu. Mtu yeyote anayeabudu mizimu, roho za wafu, roho za wafu, kuziabudu, kwenda makaburini, kuwaita. Alijichanganya mwanamke mmoja, alitumwa na Sauli, akamwambia namtaka Samueli hapa. Usiponiinulia Samueli kwa kaburini sitakuelewa. Niinulie Samueli kokote. Sauli akaenda akamwambia, wewe mwanamke usiponiinulia hapa Samueli. Samueli akasema na shida, nitakuja tu. Samueli akatokea katika umbo la mtu mzima, lakini amevaa mavazi meupe yenye utukufu. Akatokea. Yule mwanamke alipomuona akamwambia Sauli, kwa nini unanidanganya? Unataka kuniua mimi? Kuna vitu vikilala viachage vilale. Kuna wengine ni watakatifu wamelala katika Bwana. Utakuja kutokewa na malaika, atakachokutenda utakuwa kipofu. Achana kabisa na mambo mengine. Aliyelala mwache alale. Twende tukaabudu mizimu. Iko wapi? Wapi? Tukaitambikie wapi? Nasikia mwingine, baada ya kutoka kule nimeota lijoka likubwa. Sumeyataka mwana kulitafuta mwana kulipata, umelipata. Mwache alale. Biblia inasema alipokuja akamwambia, wewe Sauli umefuata nini hapa? Akamwambia, wewe niambia unachokiona. Sema naona mzee mzee. Akasema ndio Samueli, acha kuniambia, muulize Samueli kwa nini ananitaabisha. Ile kasoma ile historia ni nzuri. Naona yule mwanamke alitaka kumwambia ondoka hapa haraka sana. Baadaye Sauli alikuwa ameenda amejifunika mavazi. Akamwambia, kumbe wewe ni Sauli. Akamwambia, pamoja na kwamba ni mfalme, huko hakunaga mambo ya ufalme. Ukikabwa umekabwa. Ukikamatwa umekamatwa. Jamani, hata hao viongozi wanaendaga. Tena wanaenda kwa kujifunika. Ni siri zao. Kifika kule, kumbe ni wewe. Ni mimi, wewe tengeneza tu mambo. Hii ni mimi, wewe usiangalie hapa. Akamwambia kumbe ni wewe Sauli, unanifanyia nini hapa? Wewe rekebisha tu mambo. Mimi hapa namtaka Samueli.
Samueli akaja. Sauli alitoka pale kama aliyechanganyikiwa, na ule mwanamke kama aliyechanganyikiwa. Ukiona mambo kama hayo, na ukiona mtu anakuambia aise, twende tukapige ramli, naishi kama nyota yako haifanyi kazi vizuri, iachage, Yesu ataisafisha. Aha, iachage, Yesu ataisafisha. Usiende ukapigwa muhuri bila kujijua unapigwa muhuri wa aina gani. Kama unamtaka mpiga ramli, Roho Mtakatifu ni kiboko yake. Nenda kwake atakupigia zote. Unamjua Roho Mtakatifu? Anakaa hapo anasema ehe ehe ehe. Yaani wale jamaa ni waongo. Wanaweza wakakuchonganisha we na mama yako. Wanaweza kukuchonganisha we na baba yako. Wanaweza kukuchonganisha na ndugu yako mliyezaliwa tumbo moja, msiongee miaka yenu yote. Na mkapeana viapo kabisa, kwenye kaburi langu nisikuone. Ushalala utamuonaje? Na siku nikifa nakwambia ukija kunizika nitachomoka kwenye kaburi. Utachomokea wapi? Maneno tu. Mfamaji aishi kutapatapa. Samehe ndugu yako, maisha yaendelee. Lakini napenda kukuambia wale jamaa ukienda anasema namuona mama yako, namuona mama yako ndo aliyekuloga. Kesho biashara inaanza, hauwezi kuongea na mama yako. Wapi Yesu alipokutana na ule mwanamke Msamaria akamwambia ni mama yako aliyekufanya uwe kahaba? Ni wapi? Kila neno la Mungu liko kuponya, kufungua, kufariji na kujenga. Hakuna neno la Mungu limekuja kubomoa. Mungu atusaidie. Isaya 8:16.
Isaya sura ile ya 8 mstari wa 16.
Ndio.
Ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Endelee.
Endelea.
17. Nami nitamngojea Bwana awafishaye uso wa nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. 18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara ya ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni.
Hapo hapo. Kila aliyogongwa muhuri ana ishara. Kokote anakokwenda ana ishara. Nasema pastor, sikuelewi, naongea neno. Siongee mawazo yangu. Wewe una ishara. Wewe una ishara. Ukiwa wa Mungu, watu wa upande wa Mungu wanakujua wewe ni wa Mungu. Na ukiwa wa duniani, watu wa dunia wanakujua wewe ni wa duniani. Ndio maana Wakristo inatupasa kuwa makini sana. Mienendo yetu, tabia yetu inapofanana na watu wa dunia wanashindwa kutudefine. Nasema mbona kama na wewe, mbona kama tabia ni mcharuko. Yaani ni mcharuko, mcharuko plus mcharuko equals mcharuko. Watu wanashindwa kukuelewa. We ni wa namna ipi? We ni wa sura ipi? Yaani ukiingia duniani upo, ukija huku upo. Mpaka watu wanashindwa kusema sasa huyu hatumuelewi. Ukikutana huko kwenye daladala kamepigwa tu kawimbo, unaanza kutia ah, enzi zangu mimi hapa jamani. Da. Konda, ongeza sauti, ongeza kidogo. Unaanza kuzichapa taratibu, unazichapa unasema ila ulokole bwana. Aise, ulokole ni mzuri sana. Lakini hapo tayari umeshaanza kutikisa kale kamnogo, unakasikia kananoga. Ongeza sauti kidogo bwana. Unajua haya mambo hayo, ukifanya hivi sio kwamba ndio dhambi jamani. Kuna vitu vingine lazima utofautishe dhambi na ambavyo sio dhambi. Unajua kinachokuvuta ni nini? Sisi tuna namna yetu. Kutembea kwetu, kujibu kwetu, mienendo yetu, tabia yetu inathibitisha huyu ana muhuri wa aina gani. Wanajuana na sisi tunajuana. Asikwambie mtu. Sisi tuna roho hii na tunaongea lugha hii, na wao wana roho hii wanaongea lugha hii. Hata maneno yako ukiyazungumza wanajua huyu mtu Ni wa upande upi? Na kama una maneno ya kuzungumza usijichanganye, kaa kimya, maana watakutambua tu kwamba huyu mtu ni wa upande ule. Ndio maana Bwana anapokuja katika maisha yako, kitu cha kwanza huwa anakifanya, analeta badiliko, kuua yale mambo yote ya kale, analeta mambo mapya, ili unapotembea utembee sawa sawa na jinsi ulivyothibitishwa katika muhuri wa Mungu, ili uondolewe katika muhuri wa matendo yaliyokuwa yamekusonga huko zamani. Sasa unapokuwa bado katika matendo yale yale, wakati uko katika matendo ya sasa ya Kristo, hata mbingu haikuelewi. Inaishia kusema ndivyo alivyo Nabali, akili yake ilivyo ndivyo alivyo. Mwambie jirani yako, hautakuwa Nabali, wewe sio Nabali, na hautabeba mihuri isiyokuwa ya Mungu. Wakati mwingine kaa kwenye maisha yako, jifanyie tathmini. Nilisha kusema habari ya tathmini. Mazuri yangu yanazidi mabaya yangu, au mabaya yangu ndio yanazidi mazuri yangu? Hivi mimi nina tabia gani? Niliwapatia watu muwe hata wawili wawili. Kama wewe huwezi kujielezea, huwezi kujiona, mwambie hata ndugu yako, hebu niambie mimi nikoje? Hivi unafikiri mimi nikoje? Hebu nielezee mimi nikoje, nielezee kidogo. Alafu anaanza akikuelezea, usimchukie, anakusaidia. Mtu huwa hajijui, kuna mtu huwa anakusaidia kukujua. Mtu huwa hajioni, kuna mtu huwa anakuona. Bwana atusaidie. Tunapotembea, hata vizazi vyetu, hata watoto wetu wana mihuri. Na hizo ndizo assignment ambazo shetani anazifanya katika ulimwengu wa roho hata tunapotembea. Paulo akasema mtu yoyote asinitabishe, maana nimepigwa chapa za nani? Nimeubeba muhuri wa nani? Sasa wewe una muhuri upi? Je, matendo yako yanathibitisha huo muhuri wa Kristo ulioubeba? Kwa hiyo mtu anapoanza kuabudu mizimu huko, ujue huyu ana muhuri unao mpeleka huko ili akaabudu hivyo vitu. Lakini ukimwona mtu ana roho za utambuzi, huyu mtu amebeba chapa zao. Roho za utambuzi zipo, zinafanya kazi, na makanisani ndiko kuliko ingiliwa. Shetani sasa hivi hadili na watu wazima. Shetani sasa hivi anadili na watoto na kanisa la Kristo. Huko ndiko alikojiwekeza. Mtu anakuja anasema, ninaona hapo hata ulioivaa ndani ni ya rangi fulani, hata si vesti yako ninajua ni ya rangi so what? Unajua so inisaidie nini mimi? Kule nyumbani kwako hata shuka uliyotandika kitandani ninaiona ni ya white, so what? Niambie habari ya maisha yangu, nirekebishe habari ya maisha yangu. Ndicho alichomwambia Yesu, alimwambia yule mwanamke Msamaria, huyo ulionayo sio wa kwako, kama ni wa kwako kamlete hapa. Alikuja kutengeneza maisha yetu, yatolewe katika dhambi, yaletwe katika utu upya. Tusamehewe dhambi, tuishi maisha ya utakatifu na tuione mbingu. Sasa unaweza kuniambia mimi nani? Hey, nimeona kwenu kuna mti alafu huwa kuna kiti ambacho babu yako alikuwa anakalia kalia anafanya hivi. Anakalia anafanya. Hey, sasa kile kiti ndicho alichokuwa nakurogea. Hey, mimi sikatai hayo, lakini it's too much. Kokote Yesu alipokwenda, alifungua, aliweka huru. Kama kuna kitu kimenifunga, niambie kilichonifunga, nipe jinsi ya kukishughulikia ili kiniachie. Manake ninachohitaji ni suluhisho, maana Kristo alicholeta ni suluhisho. Sio nikija naambia naona bado babu yako amekufunga, na sasa hivi amebadilisha, ni mguu huu, ni mguu huu, ni mguu huu. Ametoka hapa amehamia kisogoni.
Sasa hivi ni ametoka kisogoni, sasa hivi ni tumbo. Ametoka kwenye tumbo, sasa hivi yuko kwenye macho. Sawa sawa, napiga macho, napiga macho, napiga akili, napiga vyote, napiga mwaka mzima, napiga mwaka wa pili, napiga mwaka. Tunasema wamehamisha majeshi, sasa hivi wamekubadilisha kibaya. Sema bwana, tuendage kwenye hicho hicho kitu cha babu, si twende. Oh, Jesus. Lazima ujue kwamba hapana, hapana, kuna vitu lazima nivishughulikie. Na Biblia inasema Yesu akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli. Na hii kweli ni kweli. Yesu huwa hajipingi kwamba sio kweli, ni kweli kweli. Na yeye ni kweli, na anaposema kweli ni kweli, na anapokufungua ni kweli. Hafanyi maigizo, hajaribishi. Yeye anaga maabara ya kujaribisha, yeye ana maabara ya kufanya kweli. Akisha kupima tu anajua oh, tatizo lake ni hili ni hili, anakupa dawa saizi yako na dozi yako. Jesus. Amemkuta yule jamaa katika mji wa Wagerasi. Amefika pale, amemfungua vifungo vyote. Na jamaa aliposhtuka akasema, Bwana ninakufuata. Akasema kaende kwenye kijiji hichi, kawafungua waliokuwa wamefungwa kama wewe. Mungu atusaidie sana. Kwa roho ya kuabudu mizimu, kwenda makaburini, kufanya matambiko ni dhambi. Ni dhambi. Kumwaga damu pale ni dhambi. Kutoa sadaka pale ni dhambi. Ni dhambi kwa imani yangu, ni dhambi. Kwa Biblia ni dhambi, kwa imani ya Faith Victory ni dhambi. Kwako ni dhambi, kwa Mkristo ni dhambi, maana ni neno Mungu alisema ni dhambi. Usiende, usifanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Mapepo haya ya utambuzi ni dhambi. Ana muhuri wa shetani. Nyakati 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Kuna mtu ananielewa hapa? Sema amina pamoja na mimi. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka 14.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake, usiulize kwa Bwana.
Hebu soma tena, anza tena.
Narudia. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamua, na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese.
Sisi wachungaji tuna majaribu. Wachungaji sisi tuna majaribu. Mtu anakuja anaingia ofisini kwako, mchungaji niangalizie, naomba uniangalizie hapa. Nikuangalizie nini? Niangalizie mambo yangu yanavyoenda. Da, unaweza ukashituka. Nikuangalizie. Hapa hatuangaliziwi. Sina pa kukuangalizia. Ni kukuombea Mungu huyu Roho Mtakatifu atoe maelekezo. Na sio wote huwaga anatoa maelekezo, wengine anakaga kimya. Na akikaa kimya usijaribu kuleta maelekezo yako. Tuna majaribu sana wachungaji. Hatuna neno sisi uangalizie. Hao ni waganga, wapiga ramli. Ni Bwana afunuae na ndiye mwenye vipawa na karama. Anaweza akasema kuna kitu nakiona kinakufanya, kinakusumbua, kina nini, kina nini, kina nini.
It's the Holy Spirit. Sio mawazo ya mtu. Hii ni karama. Na kama mtu hana, usijaribu hiyo kitu, mbaya sana. Unamwingilia Mungu kwenye kazi yake na utapambana naye. Kama hujaona, sema sijaona. Kama sijasikia, sema sijasikia chochote. Sauli aliomba sana asikie sauti ya Mungu, lakini ilishakataa. Akasema sasa umenikatalia, naenda kwa mchawi, naenda kwa mtu anayejua kuwa na mapepo ya utambuzi, ana majini huko atayashughulikia. No, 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 no. Sisi wa Kristo tuliookoka tumepewa neno la Mungu, tumepewa Roho Mtakatifu, tumepewa makuhani. Kuhani akisema sijasikia kitu chochote, sijaona kitu chochote kutoka kwa Bwana, please kasome neno. Mungu anajibu kwa neno, Mungu anajibu kwa nyimbo, Mungu anajibu kwa mahubiri, Mungu anajibu kwa sauti, Mungu anajibu kwa ishara, Mungu anajibu kwa kitu. Atakujibu tu. Kuna Wakristo leo mnaenda mpaka kwa watu wanaosoma manyota. Niangalizie nyota yangu we, kwamba ni ya rangi gani, ni ya namna gani. Sisi hatunayo hiyo. Sisi tuna neno. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Sisi tuna maombi. Lakini tuna watumishi. Na si kila ni yeye. Ngoja nikuchekeshe bwana. Nilienda sehemu, mtumishi akawa hajui kama mimi ni mtumishi. Nimekaa pale tu, akaniita, we mama njoo hapa. Mimi sasa njoo hapa mbele. Nikaona wa mbele yangu anapiga spidi, aishafika madhabahuni. Akamwambia sio wewe, yule wa mwisho. Mimi sasa nikaja taratibu, fanya haraka, fanya haraka. Wale hawanaga kupoteza muda. Yaani akikuita chanja mbuga haraka. Mimi nikawa natembea tu. Afika pale ananiambia Bwana anaenda kukupandisha cheo, na nilikuwa nimepiga dada natembelea hivi. Bwana anaenda kukupandisha cheo. Naona unafanya kazi benki. Mimi Kaambia baba, ungejua mimi ni mtumishi, maombi ananikamata. Unaenda kupandishwa cheo. Miaka miwili itakuwa ni mingi. Mwezi huu unapata bonus, unaenda kupandishwa cheo. Unatoka kwenye level uliyokuwepo unaenda. Alafu na mshahara wako utaongezeka. Akasema ungejua na mshahara wa Bwana mimi. Bwana, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Piga magoti sasa hapa uombe. Nikuombee. Anointing ya Bwana. Akaomba mafuta aweke juu. Mimi sikutaka kuongea chochote. Nikachukua hatua, nikageuka, nikarudi. Akafikiri naenda kuchukua pochi sadaka mle. Na ulete na sadaka kujiunganisha kwenye haya maono, mafunuo. Nikaenda nikamwambia yule dada aliyetaka kwenda, nikamwambia nenda wewe. Mimi sifanyi kazi benki. Akasema hata nielewa, atanipiga vibao, nitatoka pale na vibao. Ikabidi niende naye. Kufika pale nikamnongoneza kwenye mimi sifanyi kazi benki. Mimi ni mtumishi kama wewe ulivyo mtumishi. Ninaona Bwana anaenda kukutumia katika viwango vikubwa vya utumishi. Imebadilika tena. Nikasema huyu amembadilishia kitu. Mungu atusaidie. Nikatoka, sikutaka kuongea vitu vingi. Nikatoka. Nikasema sasa kwa sababu ni mtumishi, ilibidi kuheshimu. Akamaliza kutamka pale, kama Bwana amenifunulia kwamba atatoka kwenye level fulani anaenda kuwa Na mchungaji aliyokuwa ananijua niliona anainamisha kichwa chini wakati anasema anafanya kazi benki. Nikasema mi benki huko si ndo ningekuwa kwenyewe mimi. Kasema hata wito wa benki sikuwa nao, nilikuwa na wito kabisa wa kuwa daktari. Basi nikagundua kwamba huyu anatumia aina gani ya muhuri. Na kwa sababu sisi sio ufalme mmoja, alishindwa kunitambua. Ufalme wangu na wake vimepishana. Na Mungu tu alitaka kumwambia rekebisha. Mungu wetu atusaidie sana. Nimetolea mfano ili upate kuwa makini sana. Haleluya. Lakini ukiona mtu amefungwa na vifungo vya mapepo hataki kufunguliwa, ujue hapa kuna shida. Kwa sababu gani? Kuna hatua ya mtu kutamani kufunguka na kuna hatua ya mtu kuto kutamani kufunguka. Unapoona mtumishi au makanisani watu munaombea watu hawafunguliwi, nenda ukapige eneo la mihuri, utaona mtu anafunguka. Kwa nini? Kuna muhuri umemuingiza kwenye kifungo cha kuto kufunguka maisha yake yote. Shika kwenye eneo la muhuri aliyopigwa, hapo atafunguka. Lakini sasa ukiona hataki kabisa kuguswa katika eneo, ujue huyu yuko katika lile eneo na anajua kabisa hapa mimi nina muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ile ya 8, hatutasoma hapo, kuanzia mstari ule wa 28 mpaka ule wa 36. Luka, Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 28 mpaka ule wa 36. Tunakutana na kijana baba mmoja aliyekuwa amefungwa makaburini na alikuwa anaitwa Mgerashi. Alikuwa amefungwa kwa vifungo kiasi cha kwamba amewekwa mihuri kwamba huyu hataweza kufunguliwa. Hatima yake yote ilikuwa makaburini. Yamkini kuna watu waliomba wakaomba wakashindwa. Lakini Biblia inasema Yesu alipokuwa anaelekea kwenye ule mji alikutana na dhoruba baharini. Ile dhoruba shetani alikuwa anamwambia nina mihuri yangu pale, sitaki ukagonge yako. Achaga wewe, tafuta wengine. Lakini Yesu akasema pamoja na kwamba kuna mapito na majaribu yamenikuta katikati, lakini ni lazima nikamfungue yule Bwana. Ukiwa ni mtumishi, ukiwa ni Mkristo, uko kwenye familia, kila unapoona umegusa kifungo cha mwanafamilia alafu unaguswa, ujue aliyemgusa ana mihuri. Hata sisi wewe inatukuta. Ukijaribu kumwombea mtu aliye na mihuri, wewe mwenyewe ujiandae. Dhoruba itakao kukuta hapo sio ya kitoto. Kwa unapoona dhoruba usije ukasema sasa mimi nimetoka kufungua mtu alafu mimi ninapigwa, nina maana hujapigwa. Hata Yesu alikutana na hiyo dhoruba wakati anaenda kufungua vifungo vilivyogongwa na mihuri. Ndio maana wakati mwingine si kila kifungo unahitaji kukifungua bila maelekezo ya Mungu kukifungua hicho kifungo. Wengine wamegongwa mihuri kwamba wakae kwenye hivyo vifungo. Wengine ni vifungo vya umaskini, wengine ni vifungo vya magonjwa, wengine ni vifungo vya kutokuzaa, wengine ni vifungo vya utasa, wengine ni vifungo vya kila anakokwenda ni mtu wa kukataliwa. Utasikia kama yuko Mbeya, katoka yuko Mwanza, Singida. Sasa hivi kwani yuko Singida? Hayuko Singida, yuko Kisarawe. Kisarawe huku huko, Kisarawe ukienda kumtafuta, aha, yuko Gongo la Mboto. Gongo la Mboto alishahama, atakaa mwezi hapa, atakaa mwezi pale, atakaa mwezi pale, na kote anakokwenda anachafua. Au hapa ana madeni, pale ana madeni, pale ana madeni, hapa amechafua, hapa ameharibu. Hapo kote anakokwenda anaenda anakimbia. Ujue huyu ana muhuri unaomtembeza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu kama huyo moja kwa moja ujue yuko katika kifungo na huwezi kumfungua hivi hivi. Ayayayaya, na nikushauri tu usijaribu kumfungua mtu huyo mpaka na wewe udhibitishe muhuri wako. Ukisha udhibitisha muhuri wako, Ingia katika maombi, funga hata siku 3. Alafu ondoka hapo na silaha ya damu ya Yesu kufuta kila mihuri iliyowekwa kwenye maisha yake. Ukiwa unajua kila kifungo kilichomfunga ni kifungo cha aina gani. Kama ni kifungo cha umaskini kifute. Kama ni kifungo cha mapepo kifute. Kama ni kifungo cha magonjwa kifute. Kama ni laana mikosi futa. Lakini sio unaingia kichwa kichwa, utakutana na dhoruba. Hata Yesu mwenyewe alikutana na dhoruba. Mungu atusaidie sana. Silaha yako kubwa ni damu ya Yesu. Silaha yako kubwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, navaa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapofika hapo, anza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu mwenyewe atamalaki kweli kweli kinywa chako. Sio pepo atoka. Toka haraka utoke, ndio atoka kwa jina la nani? Walisema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, na we nani? Nasema pastor, naongea nini? Naongea neno. Shetani analijua neno, anaogopa na kutetemeka. Kwa unapoingia pale lazima ujue silaha yangu ya kwanza damu ya Yesu, silaha yangu ya pili Roho Mtakatifu, silaha yangu ya tatu neno. Wewe nenda pale. Sasa leo utatoka, utamwaga machupa na machupa na atatoka. Kama ni maji, pata maelekezo. Kama ni mafuta, pata maelekezo. Lakini nakupa silaha ambazo ni nguzo na zinaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hilo pepo, vifungo vitamwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimwona mtu ana roho ya uzinzi sugu, huyu mtu yuko kwenye kifungo na anachapa tayari muhuri wa shetani. Jamani, yule mtu mwambie aache uzinzi, hawezi kuacha. Kwa neno lako aachi, kwa vitisho vyako aachi, kwa tamko lako aachi. That is the spirit. Uzinzi ni roho, asikwambie mtu. Ukimwona mtu kama huyu, hakuna anayeweza kumfungua isipokuwa kwa neno la Bwana. Yule mwanamke hata kama wangempiga mawe pale, alafu akainuka pale akawa mzima, angeenda akaponya majeraha yake na angerudi tena kulala na wanaume za watu kama kawaida. Achana na kitu kinachoitwa kifungo. Ni kitu kibaya sana. Waliowahi kufungwa na wakafunguliwa wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ungemwambia wewe acha kuenda na wanaume za watu, waume za watu, wao wangeambia baba na sisi tutaponea wapi? Tutabanana hapo hapo. Hawezi kutoka kwenye hicho kifungo isipokuwa ni Bwana mwenyewe ashughulike na hicho kifungo, na kila anakokwenda kitamfuata. Na kila anapokwenda, makini sana. Mkishamjua mnajua huyu mtu ana muhuri wa hiyo. Kila anakokwenda utasikia kaisha anguka na fulani, kaisha mwangusha fulani, kaisha mwangusha fulani, kaisha mwangusha fulani. Yaani tayari pale watatu washapigwa chini. Sio yeye na wala asihukumiwe yeye. Kifungo. Unasema pastor unaongea nini? Naongea neno. Kamwangalia Delila. Alimkamata mwanamke mmoja, mwanaume mmoja anaitwa nani? Alikuwa mnaziri wa Mungu. Hii roho ni roho chafu. Inatesa makanisa, inatesa watumishi, inatesa waimbaji, inatesa wana maombi. Inawatesa sana. Ni nini? Muhuri. Muhuri. Kwa hiyo unapokuwa unamwombea mtu kama huo, dili na ule muhuri aliopigwa. Ufute, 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 ufute. La sivyo ule muhuri utaharibu, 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 utaharibu. Napenda kukuambia kwamba hata kama ni nani, utashauri. Utasema huyu nafikiri hajawahi kunisikia, leo nitamshauri wakati nimemekalia kile kichwa chake.
Utakikalia kichwa, utakipiga kama ngoma hivi, hata sikia. Akitoka hapo, ulioyasemea hapa yametokea hapa, yameona. Waulize wazazi watoto wanaoteswa na hizi roho, watakwambia uchungu wa walionao. Kama hajakukuta huwezi kuelewa. Mungu atusaidie sana. Niliwahi kudili na mtu mmoja, anaambia hii ni roho ya baba yangu. Babu yangu alikuwa na hii roho, alikuwa na wanawake 100. Babu yangu mimi alikuwa na wanawake 100, mpaka anakufa alikuwa na wanawake 70. Baba yangu mpaka anakufa alikuwa na wanawake 40. Nikamuuliza, na wewe unao wangapi? Ili nitakapokufungua nijue idadi ulionayo. Akasema ni siri mchungaji, na haijapungua kama 300. Akasema nikaona sasa baba umemzidi babu yako, baba yako. It's not a joke. Kufungua ilikuwa ni kazi. Aliwekwa huru. Mwambie sasa hivi, anakwambia naona kama takataka, kama alivyosema Suleiman, ubatili tupu. Mungu atusaidie. Vifungo vya uzinzi vinatesa leo. Na nafikiri kati ya dhambi shetani anayoitumia duniani kote, huyu malaika wake huyu mchafu anayetumia hii roho anafanya kazi vizuri. Kama angelikuwa ni kulipwa kwa siku, angekuwa analipwa hela nyingi sana. Kwa sababu hii dhambi haijalishi ni kiongozi, haijalishi ni nani, ikiamua kuingia inapiga, ikiamua kuchafua inachafua, ikiamua kuharibu inaharibu. Haijalishi wewe ni nani, inaweza kuingia mahali kokote ikafanya chochote kwa wakati wowote na ikakunguta mavumbi ikaondoka, na kesho tena inakuvizia mahali pengine. Nafikiri kati ya dhambi ambazo ukitoka uongo inayofuata ni hii, au hii ni ya kwanza, uongo ni wa pili. Lakini hii aka kazambi aka nafikiri ni ka kwanza. Ulevi uliokithiri, sugu. Mtu analewa mpaka macho na midomo na sura vilishafanana kabisa, huyu mtu ni mlevi. Mpaka maneno anayoongea anaashiria huyu mtu ni mlevi. Unapoona dalili za mtu kama huyo, ujue huyu amepigwa chapa. Chapa kwenye eneo gani? Muhuri kwenye eneo gani? Eneo la ulevi. Eneo la ulevi. Lakini ukimwona mtu hataki kuacha roho ya uadui, yani yeye ni mtu wa kutengeneza maadui, hizi zote ni roho za shetani. Na shetani ndio kiumbe cha kwanza aliyetengenezaga uadui. Hata mtu rekebishe vipi, uadui wake uko pale pale. Hata mtu useme nini, uadui wake uko pale pale. Hata mtu fanye nini, uadui wake uko pale pale. Ujue hii ni roho yake. Mimi siwezi kumsamehe, sitamsamehe mpaka Yesu amerudi. Wakati atarudi utakuwepo kweli? Yaani kuna maneno mengine ukiyafikiria huwa hayaleti maana kabisa. Roho ya uadui. Nitamsamehe na kwambia mpaka Yesu anarudi. Basi msubiri Yesu arudi. Na siku atarudi usitegemee kwamba utakuja kumsamehe, maana kama ni yeye kutwaliwa atakuwa ameshatwaliwa. Utamsamehe aliyetwaliwa? Au nitamsamehe mpaka amekufa? Sasa wakimtangulia je? Sikwisha habari. Kutengeneza uadui. Lakini ugomvi, kuna watu asili zao ni ugomvi. Yaani yeye ni mgomvi, maisha yake yote ni ya ugomvi. Na kwenye familia watu kama hao wapo. Anasema da, fulani angekuwepo hapa tungeona show. Yaani au kama kukakitokea ka ugomvi fulani, anaitwa fulani aje kutengeneza ugomvi. Ugomvi.
Lakini uongo uliokithiri, uchonganishi, uzushi, haya yote yanaingia katika kipengele hichi cha mihuri. Kwani lazima kama Wakristo inatupasa kuwa makini sana kwamba tunapoishi tujue kwamba kuna vitu ambavyo hatutakiwi kuviishi na kuna vitu ambavyo tunafaa kuviishi. Na kuna watu ukiwaona wanayaishi haya, wasaidie, yamkini hawajijui. Mungu atusaidie. Hawajijui. Kuna mtu akikaa, akiingia tu mahali wanamuitaga tahadhari, danger. Wakimuona wanasema yule anaitwa tahadhari. Maana wakati huo huo atawachonganisha, mtavurugana hapo mpaka mtashangaa. Hapa ni mzuri, hapa ni mzuri, hapa ni mzuri, lakini atakavyowavuruga hapo, alafu atakapotoka hapo, ukimuita hapo atawakana wote, hawajui. Roho ya uchonganishi, roho ya uongo, roho ya uzushi, roho ya kutokusamehe. Hizi zote ni roho zilizobeba chapa au muhuri wa shetani katika maisha ya mwanadamu. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Ukipata nafasi utaenda kusoma. Mungu wetu atusaidie sana. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Biblia ina define matendo ya mwili jinsi yalivyo dhahiri. Na kila aliye kwenye matendo ya mwili lazima ajijue kifungo chake ni kipi. Kila mtu lazima ajichunguze, mimi kakifungo kangu ni kapi? Na kale kakifungo mpendo kasikupeleke dhambini, kale kakifungo kasikukoseshe mbingu. Mihuri yote ambayo shetani aliipiga kwenye maisha yako baada ya wokovu, usitamani tena upigwe. Acha kabisa. Maana hii mihuri itakutesa. Na itakapokutesa utagharamika tena kuifuta. Kama vile ni gharama kufuta mabaya, ni gharama pia kuingia kwenye mabaya. Ikitokea kuna mtu unayemjua kwamba huyu jamani kiambatana naye huyu atakuwa sababu ya mimi kugongwa mihuri isiyokuwa na sababu, siambatani naye. Kwani ni lazima? Nimemshauri, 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 ashauriki. Namwangalia kama simuoni, lakini ninamuona. Lakini huku namsaidia taratibu. Baadaye namwambia Mungu, chako hicho pambana nacho. Maana mimi nimefikia kwenye kikomo changu. Ninayoyaweza, nimeyaweza. Nisiyoyaweza na kukabidhi sasa wewe Mungu. Siku zote huwa nawafundisha hili jambo. Tuna kikomo cha kuweza, Mungu hana kikomo cha kuweza. Tuliowashindwa Mungu hajawahi kuwashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza haya na nimekupa vipengele hivi vinavyoashiria mihuri au muhuri wa roho ya shetani kwa watu mbalimbali. Yamkini unawajua, yamkini hawajui. Yamkini hata haya niliyoyazungumza ni miongoni mwako pia, lakini kumbe ulikuwa ukajui na wewe ni Mkristo. Leo futa kwa kamuhuri na utembee kwenye usalama wa Mungu siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Ninajua kwamba tuko mahali hapa, sisi ni Wakristo Na yamkini wapo ambao wanatufuatilia kokote waliko na wamekuwa yamkini wanapitia baadhi ya vitu viko mahali hapa nilivyovitamka, na ninajua sijamaliza kuvitamka, lakini kwa chochote ambacho kimekugusa, kifute kisiwe sehemu ya maisha yako, na ukiondoe kwako, kisiwe kitanzi chako. Mungu ni yule yule jana na leo hata milele. Anaweza kusafisha tena, anaweza kurejesha tena, anaweza kuweka huru tena. Yule Mungu yule yule aliyekuokoa na aliyetuokoa anaweza kuwaokoa hata wale ambao haijalishi wamegongwa mihuri ya aina gani. Bwana yuko pamoja na wao. Ikiwa mahali kokote unataka kutoka katika mihuri ambayo yamkini shetani aligonga katika maisha yako, hebu kwa pamoja tuende kutamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu, ninaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu uliojaa uovu, na leo nimelisikia neno lako. Mihuri hii ya shetani haionekani kwa macho ya nyama, kwa sababu yeye ni roho na vitu vyote anavifanya katika roho. Bwana Yesu, niko mbele zako. Yamkini kuna muhuri wowote, niwe na ujua, iwe siujui, ninaufuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa mwilini mwangu nimezibeba chapa za Kristo, na mtu yoyote asinitabishe. Ikiwa Bwana kuna muhuri wowote, kuna chapa yoyote, ninaifuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta. Haitakuwa sehemu yangu, haitakuwa hatima yangu, haitakuwa mwongozo wangu, haitakuwa alama yangu, kwa damu ya Yesu. Kokote ambako niliwekewa bila kujua, ninafuta mbinguni, ninafuta duniani, ninafuta kokote ambako nimewekewa, iwe kwenye mwili, iwe kwenye roho, iwe kwenye nafsi, iwe mahali panapoonekana, pasipoonekana, ninafuta kwa damu ya Yesu. Na ninatangaza ushindi wa damu ya Yesu kwenye mwili wangu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwa ule mtu wa ndani na ule mtu wa nje. Leo Bwana, ninatangaza uhuru wangu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako katika somo hili la muhuri wa roho. Kuna vitu huwa vinafanyika rohoni na matokeo yake huwa yanakuja kudhihirika katika mwili. Huko rohoni ni mahali tusiko kuona, lakini ni mahali unakokuona. Na unaweza kuona kila mahali na uziwiliwi kuona chochote. Baba, nenda ukafute kusikoonekana. Nenda ukafute. Yamkini kuna ambao wametuwekea mihuri kwenye mawe bila sikujua. Walitusemelea maneno, wakatuwekea na mihuri, wakatufungia huko. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Yamkini kuna mtu ambaye alisemea na akafungwa akapigwa na muhuri kwamba huyu atakuwa tasa maisha yake yote. Huo muhuri kwa damu ya Yesu ukafutike. Ukafutike muhuri wa kutokuolewa, ukafutike muhuri wa umaskini, ukafutike muhuri wa kutokuendelea, ukafutike muhuri wa kutokutumikia, ukafutike Muhuri wa ulevi ukafutike, muhuri wa uzinzi ukafutike, ukafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ukafutike. Ramasheke, ukafutike, ukafutike. Kila vifungo vilivyofunga, hivyo vifungo na vifungua vya mihuri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mihuri iliyowekwa kwamba kuna mtu atakuwa masikini kwenye maisha yake, atasoma hatamaliza, atasoma hatakuwa na kazi. Mungu, natangaza huo muhuri uliogongwa kwenye eneo la kutokupata kazi, kwenye eneo la kutokupata ajira, kwenye eneo la kutokupata kazi, ninafuta kwa damu ya Yesu. Mwachie huyo mtu akapate kazi, mwachie huyo mtu akapate ajira, mwachie huyo mtu akapate pesa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramashakatarabosh. Naona Roho Mtakatifu ananitazamisha kwamba kuna mtu huwa anapenda sana kuwashwa mikono. Na kila akiwashwa mikono huwa anasema baraka zangu zinakuja. Kama upo inua tu mikono juu. Ramashakatata. Unawashwa mikono na hiyo mikono ikiwashwa kweli hakuna hela unayoipokea. Na kila baada ya muda huwa inatokea. Baba, nafuta roho ya umaskini na kila muhuri uliopigwa kwake, huo muhuri hautasimama kwenye maisha yake. Nafuta mihuri ya umaskini kwenye mikono yake. Nafuta mihuri ya umaskini kwenye mikono yake. Nafuta mihuri ya umaskini kwenye mikono yake. Mihuri ya umaskini naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Naifuta hiyo mihuri kwa jina la Yesu. Raboshikata ya mama nderebosh. Ramashakatatata. Kokote mikono yake ilikounganishwa na umaskini, umaskini wa familia, umaskini wa ukoo, umaskini wa kupewa, umaskini wa kutupiwa, umaskini wa kunenewa, maskini wowote, ninafuta hiyo roho kwa damu ya Yesu. Mwachie, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake kwa jina la Yesu. Ramashakatatata. Mwingine akiona usiku kama anapewa hela na akitoka kwenye usingizi anakuwa very excited, leo nimepewa hela kwenye usingizi, I say naenda kupokea hela. Nafuta kila mihuri ya pesa unazopewa ambazo sio za Mungu, zinazokutangazia umaskini kwa damu ya Yesu. Kupewa visenti, kupewa cash, mahela, lakini ametangaziwa roho za umaskini, na unakaa baada ya muda hata chochote ulicho nacho, hata kile ulichowekeza unakimaliza. Toka, achia hatima yake. Toka, achia hatima yake. Futika, achia hatima yake. Toka roho za umaskini. Ramashakatatatatatata. Nafuta mihuri yote kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu. Hizo roho zitatembea na yeye. Hizo roho zitakuwa sehemu yake kwa jina la Yesu. Kila umaskini wa miezi, kila umaskini wa msimu, kila umaskini wa miaka, kila umaskini wa mwaka, kila umaskini ninafuta kwa majina yake, kwa idadi yake, kwa namba yake na uwezo wake wa kukaa ndani ya mtu. Kwa damu ya Yesu nafuta hiyo roho, haitashikamanishwa na maisha yako. Naweka muhuri wa Kristo kwenye mikono yako, kwenye mapato yako, kwenye uchumi wako, kwa jina la Yesu. Kila mtu akiyeshika hela inapokutika, inapotea, inapotezwa kwa kujua na pasipo kujua, nafuta hiyo mihuri inayopoteza mapato yako, inayopoteza uchumi wako, Naifuta kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Naifuta, itakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu. Mihuri ya kukataliwa, mbona mimi sina kibali? Kila ninakokwenda sina kibali. Nafuta huo muhuri wa kukosa kibali kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Naufuta, naufuta, naufuta kokote unakokupeleka kwa kukosa kibali, kama wewe ulivyokosa kibali. Nafuta na kuondoa kila mahali ambako ulikosa kibali na kupeleka mahali ambako Mungu ataachilia kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu imekuwa, imetendeka na imekuwa halisi, na huyo amefunguliwa na amewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.